Katika ulingo wa kisiasa huwa kuna nafasi ya kihistoria kwa mtu ambaye ameshiriki katika uchaguzi na akapata kura nyingi akiwa na chama ambacho hakina umaarufu ama akawa mwenyeji huru, lakini kuna nafasi ndogo pia ya mtu kama kuweza kufaulu. Umejipanga vipi wakati upo kinyang'anyironi na chama ambacho nitasema kwamba ndio kigeni katika ulingo wa kisiasa?
Kwangu mimi kwanza nashukuru sana Abdi kwa kunipa, Rashid kwa kunipa huu wakati.
Naam.
Kulingana na mimi nitasema ni bora kuchagua kiongozi bora, si bora kiongozi. Nitasema bora kiongozi kwa sababu watu wengi sasa wanaangalia sera za chama. Wanasahau ya kwamba wengi wana pesa ambazo wamepewa waweze kujisimamia. Hizi pesa watu wanazitumia, wanapeleka kwenye, wanawapa watu. Watu wanadanganywa na shilingi 500, lakini baada ya miaka 5 wanarudi kuwalilia tena viongozi. So kama mimi kama kiongozi Asha, ningependa kuwarai wananchi na watu wa wodi ya kwamba ni wakati waangalie ni nani kiongozi. Haswa kama mimi nimejituma, nimeingia ndani, ninajua shida ya wananchi ni nini, ukosefu wa chakula ni nini, na naishi nao. Kwa hivyo ni wakati wananchi wafungue macho, wasichague chama, lakini wachague kiongozi. Kiongozi bora, si bora kiongozi.